Tunasema hivi kwa Rais Kagame, kila siku unatutuma tupigane Kongo na tunapigana Kongo. Ulisema utatusaidia kwa kuongea na wajeshi wa askari wa Kongo, wajamadari wa Kongo, ili watupishe kwa njia, tutakamata Kongo. Lakini tunakutana na shida kubwa sana yenye wewe rais unashindwa tatua. Shida ambayo tunakutana nayo ni wazalendo. Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando. Wale wanapigana ni barao, wanapigana kupita jeshi zote za dunia. Sasa si unaona? Si unaona? Alafu wanatumaliza, wanatupiga vikali sana. Mimi kwenye nasikia mzalendo iko siwezi subutu. Hata mnilipe ngapi. Pale naona kama mnanizika mzima. Ona inapitikana kwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka ya 2025. Si unaona? Sasa mnatumaliza. Nyinyi mlituambia kama sisi ni watu wa kutulinda, halafu kama minoritaire, lakini tunakuwa naisha na vita za Kongo zinatumaliza ngapi? Halafu nasema hivi kwa wajeshi wote wa M23, ni wakati tugeukie Kagame, ni wakati tutoke Kongo, ni wakati tuende turudie, sababu tunamalizika huko. Unajua tuliingia Goma hatukupikana, tulilipa pesa na wakatupisha. Tunakuja Bukavu hatukupigana, tunalipa pesa na wakatupisha. Hivi hivi Bunagana na watu ingine kote. Sasa tunaingia mu hatari kubwa, tumezungurukiwa na wazalendo. Sisi tunaogopa wazalendo, hata wale wa jamadari wetu, hata Nanga peke yake anashindwa zungumuza na wazalendo. Sasa tutapita wapi? Na wakati tunaendelea, tunaenda ndani za pori zao, ndani za pori zao. Hiyo ni matatizo. Hii ni amakuru meza sha, amakuru meza sha. Ise tukugenderera wenzo kutwiseka huwa mugabo kujigirera sha.
Hivi viwerewere, angalia kama hiki ni kiministri, ni waziri, waziri ambaye hana akili, waziri ambaye analeta chuki kwa kabila la Wanyarwanda. Hivi hapa wanatafuta, wameona kama dunia yote imewakamatia vikwazo. Sasa anasema acha hivi tufanye, tugeuze mpango ya kuanza kuua watu, kwa sababu hao watu wa kabila wa Wahutu ndio wamesababisha tukamatiwe vikwazo. Lakini hapana, vikwazo wamewakamatia vikwazo kwa sababu ya kwenda kuvamia nchi nyingine ya Kongo na kuua Wakongomani. Na mpaka sasa wakenene wanaua Wakongomani. Goma kila siku maiti. Hapa juzi wameingia kwenye hospitali pale Sebeka Ndosho, wakachukua, wakakamata, wakateka vijana walikuwa ndani, wanasema ni wanajeshi. Okay, kulikuwa wanajeshi ambao waliumia vitani, walikuwa pale. Mtu akiumia vitani anakuwa na haki yake ya kutibiwa. Sasa hivi vyote wanavifanya ni sio niko naangalia, hawajui kama satellite zinakuwa ziko na baangalia. Na ndio maana nchi zote wamewakamatia vikwazo. Wamewakamatia vikwazo hata mambo ya silaha, na hivi hawataongeza kutoa silaha nje na kuzileta wapi na kuziingiza Rwanda, havitawezekana tena. Na matibabu, dawa ya wajeshi, ya wanajeshi hakuna, hata makompora hawataongeza pata. Tuone sasa kama watakimbilia wapi. Sasa viwerewere, kuko kijenerali kimoja, General Kabarebe, naye ni kiwerewere, ameongea, amesema eti M23 haikutoka Rwanda. Kisha Ngaruye Baudouin alikuwa wapi? Sasa alikuwa Kibungo pale, kwa ile gereza ya zamani ya Kibungo, Oprovia. Kwake si Kicukiro Kigali, eh? Sasa wewe Bazimurinda. Hicho kiwerewere chengine Kazarama kilikuwa wapi? Kilikuwa Kigali. Sasa unaona wanaropoka tu buri. Sasa unaona fikiri kama vinafikiri mkichwa muko matope kwenye kulikuwa bonko, wametoa bonko wanatia matope. Ndio mimi najiuliza. Angalia kama hiki ministry.
Ni ministre ya Menubumwe ya Rwanda ya umoja, lakini hakuna umoja. Ye mwenyewe sikia maneno anaongea, maneno ya kuchochea uchuki kwa Wanyarwanda na ukabila ndio inawajia ndani. Sasa mauaji ilikuwa 94. Hiyo 94 mtu watoto walikuwa hawajazaliwa wamoja, wako wanawastaki makosa ya 94. Na hiyo 94 mauaji yaliyotendeka Rwanda kipindi waliwa Rais Juvenal Habyarimana, mheshimiwa, Mungu amlaze mahali pema peponi, walisaidiana na Inkotanyi, waliua watu sana. Jeshi la RPA liliua watu, Agatha Kanziga, Rando, wengine watu wengi sana waliwaua. Waliua mwami ule mfalme nani, mke wa mwami Rosalia Gicanda aliua na special force ilitoka Byumba, walikuwa wanaitwa wa technicien, ndio walienda wakamuua. Hiyo yote wakasema ni leta ya Sindikubwao ndio imemuua. Unaona hiyo watu wajinga jinga, wanafikiri wanaambia watu wako ni wajinga jinga. Ila Wanyarwanda ambao wako Rwanda, kuko wamoja kichwa zao wamejaza, wametoa empesile wanaweka kwa bongo. Alafu bongo wanatoa wameweka mtoaleti. Ndio maana unakutana wanaongea mambo ya upumbavu. Jeshi la Rwanda limeishia Kongo. Wengi wamekufa. Na wazazi wa Rwanda hawana hata ruhusa, hawezi pata hata kibali cha kuzika watoto wao. Hakuna, hawawaziki. Kwa sababu suko hizi zimewazika kule, alafu Kigali pale Kanombe hata nani imejaa, kaburi limejaa, wanawapeleka kule sehemu Nyakariro. Hasa huyu anaongea nini? Mambo ya ujinga ujinga. Na waomba wandugu wa Kongomani, Banyabwisha, Bahunde, Banande, Banyemera na zingine kabila, Bashi, Banyindu, Barega, Bafurero, Bakasaye, kila Ukongomani wote tuache mambo ya ukabila, tushikamane, tuweke nguvu moja na hakuna kukata tamaa. Utaona vita ya diplomasi tumemaliza. Mheshimiwa wetu Rais, Mungu amuzidishie kabisa, amupe, amulinde maadui na kabisa mpatie yani hekima sana kabisa ili aendelee kwa kazi yake anayofanya. Diplomasia amefanya, imekuwa vizuri. Imekuwa vizuri. Hasa kuna baki sasa ya kushambulia kwa moto sasa. Wale watakimbilia Rusizi tawamiza. Msijali. Ndugu, mjikaze kabisa wa vijana, najua kila siku wanawaua, mimi naviona, lakini msijali. Muwe nguvu, mshikamane. Mshikamane kabisa. Muwe nguvu kabisa. Muwe nguvu, msijali. Vita ndio hivyo. Wao wako wanacheza kwa social media, guerre mediatique, lakini si tutaingia kwa moto mpaka Kigali. Msijali, na Kongo itakuwa na amani mpaka hakuna, yani itakuwa kama zamani kipindi ya Mobutu, watu walikuwa wanatembea genzo wanapenda, wanaenda bila tatizo lolote, wanasoma, hakuna kunyanyasika, hakuna kuuawa, hakuna mambo, itakuwa mazuri kabisa, itakuwa mazuri. Wafugaji wa kufuga ng'ombe watafuga, si wote itakuwa kabila moja, Wakongomani, hakuna mambo mengine ya ubaguzi. Baguzi imeletwa na Kagame kipindi aliyovamia nchi ilikuwa Zaire kipindi hiyo. Sasa muwe nguvu, mshikamane, kusikia wenye kusikia woga hakuna. Colonel Makanzu Benjamin Mobutu.